Eneo namba 1 ambalo klabu ya Simba wanatakiwa walifanyia marekebisho haraka iwezekanavyo ni eneo la mshambuliaji wa katikati ambaye ni namba 9, mshambuliaji katili wa asili namba 9. Ukiangalia zaidi ya asilimia zisizopungua 60, kwa sababu kuanzia katikati, kuanzia duru la pili, asilimia kubwa sana mwalimu Steven Barker amekuwa akimtumia Elie Mpanzu Kibisawala kama namba 9 kivuli.
Kabisa.
Yes, kwa hiyo sidhani kama angekuwa na striker bora au namba 9 mzuri wa kiwango kikubwa alafu akaendelea kumtumia Elie Mpanzu Kibisawala kama namba 9. Hiyo sasa ingekuwa ni plan zake, na pia ingekuwa ni, sidhani kama ingekuwa ni rahisi kufanya hivyo kama ana mtu ambaye ana fit kucheza position ile kwa kiwango kizuri, then anaenda kumtumia winga kucheza namba 9. Yes, kwa hiyo ukiangalia Simba msimu uliopita walikuwa na, wakati unaanza walikuwa na namba 9 wasiopungua watatu. Yes. Alikuwa Steven Mukwala, alikuwa Selemani Mwalimu, alikuwa na Simba Mweusi Jonathan Sowah.
Na Simba Jonathan Sowah.
Yes, Steven Mukwala akauzwa wakati ligi imeshaanza. Yes, Jonathan Sowah makosa ya kinidhamu zeni akawa amefungiwa na timu yenyewe, akawa hayupo kwenye timu kwa kipindi kirefu, akabakia Selemani Mwalimu Gomez. Dirisha dogo akamleta Daudi Mwangosi. Lakini Mwangosi alionekana hatoshi. Pia Selemani Mwalimu alikuwa hampi kocha kile kitu ambacho anakihitaji au anakitegemea. Kwa hiyo mwalimu akaopti kwenda na force namba 9. Yes, ambaye ni Elie Mpanzu Kibisawala.
Game in, game out.
Yes, amecheza mechi nyingi sana, mechi nyingi hadi mechi ya mwisho ya fainali wanaenda kupata ushindi Simba wa kuchukua kombe la CRDB, Elie Mpanzu ndo alikuwa kama namba 9 pale. Kwa hiyo ni jambo ambalo of course ni mipango ya mwalimu, lakini pia ni ufinyu wa natural striker ambaye anaweza kuwa the target man pale, ambaye ni fox in the box, ambaye anaweza akashambulia akapata kwenye nafasi mbili akafunga moja, kwenye nafasi tatu akafunga mbili. Yes, kwa hiyo ndo maana Selemani Mwalimu kidogo alikuwa anaonekana hatoshi. Kwa hiyo kama wakienda sokoni Simba Sports Club wakiwa wameweza ku maintain kikosi chao cha msimu uliopita, sio siri nafasi ya namba 9 mshambuliaji wa maana ikawa ndo nafasi namba 1 kwenye Ya kuitolea macho.
ya kuitolea macho.
Yes, sisemi kama usisajili nafasi nyingine, ila nafasi ya mshambuliaji ambayo inaonekana kabisa kwa macho ya kawaida, ambaye hata mtu sio mtaalamu wa masuala ya soka labda kiufundi zaidi, akikaa tu pale anajua Simba hamna striker.
Inaonekana ina uhitaji. Anajua hamna striker.
Yes, au kama yupo basi hatoshi.
Hatoshi.
Yeah, kwa hiyo obvious nafasi ya namba 9 pale. Yes, hiyo itakuwa iko very open na lazima watafanyia maboresho makubwa.
Maboresho makubwa. Yeah. Na hapo speaking of nafasi ya namba 9, tulisikia kwamba Wydad wanamtaka Selemani wao. Kwa hiyo hata kama Selemani alikuwa anaibia ibia aingie, hayupo tena.
Yes, lakini kwa taarifa nilizonazo ni kwamba Simba wamefanya mazungumzo na Wydad Casablanca ya kuendelea kusalia na Selemani Mwalimu, na inaonekana mazungumzo yanafikia pazuri na Selemani Mwalimu anaweza akasalia tena Msimbazi kwa mwaka mmoja zaidi wa mkopo.
Kwa hiyo pa kuanzia pako.
Pa kuanzia papo. Ya Selemani Mwalimu pa kuanzia papo. Lakini sasa Selemani alikuwepo pia last season.
Maana kocha ashaona hapa.
Kocha ashaona kwamba hapa kuna kitu kimemisi. Yes, ndio.
Kwa hiyo pale warekebishe kwanza pale.
Warekebishe kwanza pale. Yupo yule lakini waongeze nguvu.
Waongeze. Mmoja wawili.
Kwa mfumo wa mwalimu Steven Barker, striker mmoja anatosha.
Mmoja anatosha.
Yes, kwa sababu utakuwa na striker huyo mmoja, utakuwa na Selemani Mwalimu, then Daudi Mwangosi yupo bado, hatujui kama ataachwa.
Na viungo watatu Hatujaambiwa kama ameondoka.
Yes, lakini pia kwa uwezo mkubwa wa Steven Barker kubadilisha position ya wachezaji, naamini hata Elie Mpanzu anaweza akaendelea kutumika pale kama alivyotumika msimu uliopita. Yes, kwa hiyo ukipata striker mmoja wa maana, yule wenyewe wanamuita wale ma striker wakatili mbele ya lango, Anayekaa pale.
Na anayekaa pale pia.
Yes, ukimpata mmoja wa maana ukawa na Selemani Mwalimu Gomez, Winga Mpanzu, yani like anaweza pia kucheza kama pale.
Winga Mpanzu.
Kwa hiyo haitamuia vigumu kocha kufanya machaguo yake vizuri.
Yeah. Tegisi ameenda wapi Singida? Hebu watu unajua watakuwa wamemsahau. Mtu mmoja sema ile chenga aliyompiga Rushine ile.
Ilikuwa ni game ya Pamba na Simba.
Game nani raundi ya pili hapa KMC.
Yes, Simba alishinda 2-1.
Simba alishinda 2.
Yes, naikumbuka ile. Ni 2-1.
Simba alishinda 2-1.
Yes.
Alifanya 2-1. I don't remember.
Pamba Jiji na
Ile lilikuwa goli la kusawazisha la Pamba.
yes, Pamba Jiji na Simba. Yes, ilikuwa ni 2-1.
Kwa 2-1.
Yeah, goli la pili nakumbuka alifunga Elie Mpanzu. Maana magoli alifunga Elie Mpanzu na Libasegeye.
Okay.
Ilikuwa ni goli la kuchomoa la Pamba Jiji. Matthew Tegis Momanyi.
Watu wanamkumbuka?
Alimlambisha nyasi Rushaini.
Hebu wakumbushe.
Striker wa Pamba Jiji
Wape habari za Teka.
ana almost karibia magoli 8 hivi, 8 9 hivi. Matthew.
Okay.
Yeah. Ni miongoni mwa mastriker bora sana.
Okay.
Yes, last season alikuwa na msimu mzuri sana hasa kwa timu ya kaliba ya Pamba Jiji kupata striker ambaye atafunga goli 8 9.
Yeah. Aye. Kwa midfield ipi?
Yes. Kwa midfield ipi? Na ukizingatia sio kwamba timu ambazo zitapata nafasi za mara kwa mara, no.
Chance after chance.
Kwa ukiona striker na goli 8 goli 9 kutoka timu kama Pamba, ujue huyo mtu.
Yeah. Ni mtu. Na moja kamfunga mnyama.
Mmoja akamfunga mnyama.
Sasa hilo goli lenyewe.
Bonge la goli yani. Magoli ambayo tunayaona kwenye World Cup kule Marekani.
Ah, alifunga magoli ya World Cup.
Goli goli kweli.
Hebu wakumbusha watu ilivyokuwa.
Ilikuwa japo wanasema ilikuwa inaonekana kama kulikuwa na faulo hivi kidogo, wengi wanasema.
Yeah. Ah, okay.
Yes, upande wa Alassane Kante.
Kwa
Inaonekana alifikwa kwenye build up ya goli.
kwenye build up. Yes.
Alassane Kante alifikwa kidogo hivi, wakampora mpira.
Nakumbuka. Wakampora. Kama alivyopora Harry Kane juzi. Ilikuwa vile.
Yes, vile vile.
Wakamnyang'anya.
Ikakutana na Matthew Tegis Momanyi kama anapiga.
Akachukua moja.
Afu Rushine anavyopenda kulala kabla, anavyopenda kutandika leli kabla striker hajapiga mpira.
Tandika na
Kwa hiyo wakati ana slide tu akamkomba, kalamba nyasi, akamchungulia Kasali.
Akamwambia huyu ni juu. Akamchagua Kasani.
Yeah.
Kasani naye alikuwa ashaenda upande ambao Rushine ametandika ile.
Yes.
Yeah.
Kwa hiyo ikakutana na mwenyewe pale akapiga goli zuri sana, goli la kuchomoa.
Goli la kuchomoa.
Yes.
Ameenda wapi?
Singida Black Stars, tetesi zinasema. Lakini sio tetesi kwa sababu naona ameshaaga tayari.
Amesha.
Ameshaaga, ameshaambia goodbye wa Mapamba wa jiji la Mwanza.
Kwa hiyo huenda
Huenda tukamuona msimu ujao akiwa katika mashamba ya alizeti kule Airtel Stadium Singida.
anaenda kimataifa kaka. Oi.
Of course, tunamuona kwenye CAF Confederation next season.
Yeah, kimataifa. Kuna kina Wydad huko.
Matthew Tegis Momanyi akakutana na kina Al Ahly huko.
Ngoya.
Utakutana shirikisho huko.
Kabonde huko.
Azam Al Ahly hapa.
Hawa hapa.
Hapa kuna Raja Casablanca. Hapa kuna Singida Black Stars.
Kwa hiyo Tegisi kimataifa.
Kimataifa msimu ujao.
Aliwatesa Simba. Kidogo mechi iharibike.
Kidogo atie pilau kwenye mchanga.
Ah, ati
Sasa kidogo afifishe. Afifishe nani?
ubingwa ulikuwa story inaishia siku hiyo. Yeah.
Lakini bahati nzuri Simba walirigeni kwenye mchezo pale, kaja kupata bao la pili kupitia kwa Elie Mpanzu Kibisawala.
Kibisawala.
Yes. Sasa hivi yupo zake Ulaya huko anakula maisha.
Wakongomani. Tuanzie huko huko nyamani.
Yupo Ufaransa.
Mzee kwanza kwema.
Kwema kabisa.
Naweza kukuuliza stories za Tegisi hapa. Sijakuuliza hata kama uko vizuri.
Niko salama kabisa.
Tawile kabisa. Hivi tawile maana yake nini?
Tawile? Oh. Tawile like ndio mkuu au
Ah, yeah, okay. Kwamba let's do this. Twende, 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 twende.
Yes.
Tuanzie unyamani mwanangu. Mambo ni mengi.
Ni mengi mno sana.
Mambo ni mengi, mambo ni mengi sana.
Ni mengi sana. Unajua kipindi hiki kidogo kimechangamka.
Ndio changamka. Wanasemaga furaha ya Simba ndio kipindi hiki.
Kipindi hiki, yes, kwenye dirisha kubwa la usajili na kuelekea kwenye Simba Day.
Na Simba Day.
Ndio.
Simba wako Ngorongoro. Simba yani kuna kule kuna Simba wawili sasa hivi. Kuna Simba mnyama, kuna Simba mnyama. Hivyo kufanya nini kule? Kuna watu hawajui kwanza kama Simba iko Ngorongoro.
Okay. Yes, Simba ipo Arusha na ipo Ngorongoro. Na sio swala la ajabu sana Simba kuwa Ngorongoro kwa sababu Ngorongoro ndo nyumbani kwa Simba.
Okay. Yeah.
Yes.
True story.
Kwa wanasema kwa makadirio
Yeah.
Ngorongoro ndo eneo ambalo lina Contain simba wengi zaidi ulimwenguni. Yaani bonde la Ngorongoro lina idadi kubwa sana ya simba. Simba wale wanyama. Simba mnyama ni wengi sana. Kwa hiyo Simba Sports Club kwenda Ngorongoro ni kama wameenda nyumbani.
Wameenda nyumbani.
Sasa wameenda kufanya nini? Hilo ndo swali la msingi la kujiuliza. Lakini sio kushangaa kwamba Simba wameenda Ngorongoro ni jambo la kushangaa. Sio la kushangaa sana. Ngorongoro ni nyumbani kwa Simba.
Yuko nyumbani.
Simba ni Ngorongoro na Ngorongoro ni Simba. Yes. Kwa hiyo Simba pale wapo nyumbani.
Wako nyumbani.
Na kuhusu wameenda kufanya nini? Ukimsikiliza afisa habari wa Simba Sports Club wanakuambia ni kwa ajili ya kwenda kuzindua wiki ya Simba.
Wiki ya Simba.
Kwa hiyo wiki ya Simba rasmi ya mwaka huu au ya msimu ujao 2026-27 itazinduliwa tarehe 25 mwezi wa 7 Ngorongoro.
Unyamani.
Unyamani kabisa. Yes, kwa hiyo Simba wameenda nyumbani na lililowapeleka nyumbani ni kwa ajili ya wiki ya Simba.
Wiki ya Simba.
Ndio.